Ishinde hofu, ishinde sana hofu. Usikubali hofu ikutawale. Hofu ikikutawala, kila jambo litashindikana. Silaha kubwa sana ya shetani aliyonayo kwetu ni hofu. Usikubali hofu ikuongoze. Hofu ikikuongoza itakufanyisha vitu vya kihofuhofu. Hebu ishi na imani hii kama unanipa masikio. Hata kama mtu anakuroga, hata kama mtu anakufanyia uadui, jifanye uadui ya uoni. Sioni uadui wake dhidi yako, utakuwa umeshinda pakubwa sana. Endelea kuubeba na kuubeba na kuubeba, ule uadui unakuwa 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 unakuwa. Mwisho unajikuta mtu ana uadui na mtu, wana uadui mpaka kutaka kupeana sumu, lakini kutafuta ugomvi wao ulikuwa ni mdo, umetokana na matatizo baada ya kukaa mtu ameubeba ule uadui. Ukishaiondoa vita moyoni mwako, itamfanya Mungu aendelee kusogelea zaidi. Tunamuona wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri jangwani. Kwani wale wana wa Israeli Mungu aliwaangamiza wote? Unajua hawakuendaga Misri, hawakuendaga Kanaani. Mungu alipeleka watoto wao waliozaliwa humo humo jangwani. Lakini wao wenyewe waliotoka Misri wote aliwaangamiza. Na waangalie ule mkutano wote mkubwa na maelfu yote ya watu. Hakuna aliyefika, ni wawili. Ni Joshua na Caleb ndio walifika. Wote waliangamizwa jangwani. Lakini kilichofanya Mungu akawaangamiza kwa sababu ni hiki: wao waliishi kunungunika, wakaishi na mashaka. Yaani wakitembea jangwani nasema hapa tutakufa hapa hapa. Yaani wao walikuwa wanaona kifo, wanaona maadui kuwapiga, amina. Wanaona kwamba wake zao watakuwa mateka, wanaona yaani ndio walichokuwa wanakiona. Wao hawakuwahi kuona ushindi kama tunaendea nchi ya ahadi. Yeye alikuwa anaona matatizo. Hebu jiulize na wewe. Sio kuta na wewe ni mmoja wapo wana wa Israeli. Wewe kila mtu ukayaona mashaka, ukaona manunguniko, ukaona wasiwasi, na sasa tunakwenda kufanikiwa. Mwaka huu lazima tuvuke. Mimi navukaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ushajiweka kwenye mizani ya mimi navukaje, mimi nafanikiwaje? Labda niendelee kuomba na kutiana imani kanisani. Kwa hiyo kila siku unajikuta una mtu ambaye alishafeli kwenye ufahamu wake na kwenye moyo wake na imani yake imefeli kabisa. Huyo ndio mtu ambaye umesema naye, tumekupiga jeshi la giza, ndio. Ukimwangalia anaonekana kweli anapigana, lakini kumbe moyo ulishafeli miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo inyanyue imani yako, nyanyua moyo wako, nyanyuka kimani, ondoa mashaka, weka mbali na hofu, na kila jambo litakaa sawa kabisa. Kuna mtu hapo unasali naye, ukimwangalia usoni anaonekana kama vile ni mtu ambaye ana imani iko mshahara unasoma 100, kumbe unasoma 0.7. Yaani ana kapointi kadogo kakujako, lakini ukimwangalia usoni anaonekana kwamba imani yake iko juu. Kumbe ndiye mmoja wapo anayetilia kwa mashaka, mwenye mashaka, mwenye wasiwasi,